Chama anarejea uhitaji wa timu au amerejea kwa sababu ya siasa za kufurahisha mashabiki? Edgar. Amekuja timu inamuhitaji au amerudi timu inamuhitaji au amerudi kwa sababu ya kutaka zile siasa za kunyamazisha mashabiki, kwa sababu tayari alishaanza kuzungumza upande wa pili.
Swali lako zuri. Na ambacho kinafikirisha kwa sababu mwalimu Pablo ameingia katika klabu ya Simba tayari msimu umekwishaanza. Kwa hiyo amewakuta wachezaji ambao sasa hivi anaendelea kufanya nao kazi, kwa maana ya namna gani ambavyo ataweza kuwapa maelekezo kwa wachezaji waliopo, mipango yake, mbinu zake, mambo ya kiufundi, ili wakacheze vile ambavyo yeye anataka. Na unaweza kaangalia ukaona kuna improvement ya timu kadiri muda unavyokwenda. Wachezaji wapya ambao wameingia msimu huu wanaanza kuzoeana na wale wa zamani. Tafsiri yake ni kwamba kuna chemistry ambayo imeanza kujengwa katika klabu ya Simba kupitia kwa mwalimu mpya. Sasa anakuja Chama, inafikirisha kwamba mwalimu alipata nafasi ya kumuona au yeye pia aliomba kwa namna Simba anavyocheza angehitaji mtu wa style anayocheza Chama katika dirisha hili dogo ili kuongeza nguvu ya kikosi, lakini inabakia ni siri ya mwalimu pamoja na viongozi wa klabu.
Uongozi.
Nachotaka mimi kuamini kwa namna Simba walivyotuaminisha kwa hii miaka minne mitano, ni timu ambayo inajiendesha kiweledi kwa maana ya kuangalia mahitaji ya timu katika mazingira ambayo timu inataka kufanya vyema hasa ndani ya uwanja, lakini haiondoi pia siasa ambazo huwa zinatajwa kwa maana ya sasa hivi kuna kama hali fulani hivi ya kutaka kuonyeshana na lengo ni kuwawini mashabiki. Mashabiki waendelee kuizungumzia timu yao vizuri, waendelee kuipenda timu yao. Kama umetoka kumsikia shabiki wa Mbeya hapo, anaamini siku zake za kuishi zitaongezeka kwa sababu ya urejeo wa Chama.
Oh. Wanakuongezea siku za kuishi zimeongezeka.
Lakini ukiangalia kwa trend ya Simba hivi sasa, namuona Kanuti ametulia kwenye timu kwa maana ya wachezaji wapya. Ukiacha wale wachezaji wa zamani, unamwona mtu kama Sako tayari ameanza kuonyesha kitu kwamba kuna kitu anaweza akakifanya klabu ya Simba, lakini haiondoi ukweli quality ya Chama namna alivyoondoka, na ni almost miezi 6 naweza kusema alipokwenda Morocco. Nataka kuamini kwamba brain yake bado ni ile ile kwa namna ambavyo tulimuona alivyokuwa anacheza kabla ya kuondoka Simba. Namna gani ambavyo mwalimu atamtumia itabakia kuwa kwa mwalimu mwenyewe na benchi lake la ufundi watamtumiaje. Amekuja mchezaji katika nafasi ambayo anajulikana anacheza nafasi ipi, wale waliopo namna gani atashirikiana nao au namna gani mwalimu ambaye atataka kumtumia Chama.
Kiemba, inawezekana ujio wa Chama inabidi mwalimu aanze upya kuitengeneza timu tofauti na hii aliyokuwa akiitumia.
Hapana, sidhani kama kuna ulazima wa kuanza upya kwa badiliko la au ongezeko la mchezaji mmoja, kwa sababu kama mhimili wa timu tayari mwalimu ameshaanza kuona na amekuwa akiutengeneza, na mara chache amekuwa akitoa majukumu ambayo huwa Chama anayafanya kwa baadhi ya watu. Wakati mwingine majukumu hayo alikuwa akipewa Bwalya ambaye yameonekana yamekuwa ni mazito, kwa maana watu walikuwa kila wakati wanashindanisha namna ambavyo Chama alikuwa anakuwepo kwenye ile eneo, nafasi alizokuwa anatengeneza na zile alizokuwa anajitengenezea yeye binafsi. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kila wakati haifiti, na nadhani kwa mfumo wa mwalimu pia anahitaji mtu aina hiyo, na ndio maana Bwalya alikuwa anapata nafasi, lakini nyakati zingine amekuwa akimuona Morrison kama chaguo la nafasi hiyo ambayo anaweza kucheza kuwa mbunifu zaidi. Lakini baada ya Morrison naye kutokuwepo, alianza kuona kama Banda anaweza kuwa chaguo la mchezaji ambaye atakuwa anacheza huru ndani ya kiwanja, na mipango mingi ya timu ikiwa inategemea yeye kuweza kufanya ubunifu kwenye timu. Kwa hiyo nadhani Chama hawezi kubadilisha kitu, ila kuna mtu atabidi asogee kwenye benchi au arudi chini na aliyekuwa chini asogee kwenye benchi. Kwa hiyo kuna mabadiliko tu ndani ya kiwanja, kuna mchezaji itabidi apoteze nafasi.
Okay.
Mkude, Chama na Bwalya amekwisha cheza pamoja.
Yeah.
Ameshacheza.
Kwa hiyo wanajua namna ambavyo wanaweza Kila mmoja akamcompliment mwenzake. Lakini unamwangalia mtu kama Kanuti ambaye tayari ameshakuwa kwenye plani ya mwalimu kwa namna ambavyo mwalimu anataka timu icheze katika midfield.
Yeah.
Ndivyo hapo ambavyo namuelewa Kiemba kwamba there is no way out, kwamba lazima mmoja aende bench. Aende nani? Mkude alipata changamoto ya kukaa benchi muda mrefu sana.
Lakini Mkude alikuwa anaathiriwa zaidi na Tadeo.
Yeah.
Na Tadeo Lwanga.
Fitness ya Tadeo ndo inamfanya Mkude na struggle kupata nafasi.
Sasa hivi amerejea na tumeona anacheza katika holding yake.
Karejea na Tadeo si majeruhi.
Ndio nasema amerejea kwenye kikosi chake. Kwenye kikosi cha Simba, lakini bado pia yupo Kanuti.
Karejea kwenye hali
Bwalya ambaye majukumu ya Chama of course alikuwa mazito kwa namna ambavyo Chama alivyokuwa anacheza na namna ambavyo mwalimu au walimu walivyokuwa wanamtumia Chama. Kwa hiyo ni headache pia kwa mwalimu namna ambavyo anataka timu icheze, lakini pia ni advantage kwake kwamba quality tunaamini imeongezeka kwenye timu, namna gani ambavyo yeye atataka sasa kuwatumia wachezaji hao kwa namna ambavyo yeye anawish kuwatumia.
Imeongezeka ya.
Okay, tunajaribu kuangalia namna ambavyo vitu vinavyoweza kufanya kusajiliwa tena kurejea. Inawezekana yeye Simba ni utamaduni wao, shafanya hivi kwa Okwi. Kwa hiyo akamwambia bwana Chama, kama maisha magumu huko, wewe njoo huku. Nafasi utaikuta huku huku. Yaani unaambia wewe njoo huku afu njoo huku mashabiki utawakuta huku huku wanavyosemaga ile. Kwa hiyo akaambia wewe bwana, kama maisha magumu wewe rudi huku.
Nadhani
Kwa sababu najaribu kuangalia ni kweli alikuwa anahitajika kitimu zaidi au siasa zingine za nje ya uwanja.
mimi naamini kwa namna ambavyo timu ikiwa imekuwa ikicheza na namna ambavyo Chama mpaka anaondoka alivyokuwa akicheza, bado timu ilikuwa inamhitaji, kwa maana inahitaji mtu ambaye anaweza akaongeza utulivu kwa watu wengine. Sako wakati mwingine anatumika, Morrison anatumika, lakini wao hawaongezi utulivu isipokuwa wana push to team kwenda mbele. Lakini Chama anaweza sasa kuanza ku direct, sasa hivi tunakimbia, sasa hivi tunatembea, sasa hivi tupige kwanza pasi, tuvute pumzi, kitu ambacho kwa watu wengine kilikuwa hakipatikani. Bwalya alikuwa anacheza, lakini yeye ni mtu ambaye anahitaji nafasi kubwa kuweza kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwa nafasi ile muda mwingi unakuwa haupati nafasi ya kuwa na muda mrefu na space kuwa kubwa. Kwa hiyo ilikuwa inamuia vigumu na kusababisha muda mwingi kupiga back pass na kupiga chenga kurudi golini kwake. Lakini kwa Chama nadhani kwa timu ilikuwa inamhitaji, kwa maoni yangu mimi. Kwa namna ambavyo aliacha timu na mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweza kuwa ni kiongozi wa Simba inapokuwa na mpira. Nani anaamua nini kinafanyika kwa wakati huo.